Tabora, karibu Toronto.
Jumla ya wahitimu 111 kutoka chuo cha VETA Tabora wamehitimu mafunzo yao katika ngazi mbalimbali, ambapo mkazo mkubwa kutoka kwa mkuu wa chuo hiki Mhandisi Zebedayo Kyomo anahimiza wazazi na walezi kuhamasisha watoto wa kike kujiunga na kozi mbalimbali chuoni hapa.
Mamlaka ya VETA inafanya jitihada ya kuongeza udahili kwa wanafunzi wa kike ili angalau kufikia asilimia 50 kwa 50. Na kuomba na wewe kila upatapo nafasi kuhamasisha wanafunzi wengi wa kike waweze kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi ili waweze kujiajiri na kujipatia ajira.
Pamoja na wahitimu hawa kumaliza kozi zao kwa furaha na bashasha, kilio chao kikubwa ni namna ya kupata ajira, hususan kwa wale ambao hawana uwezo wa kujiajiri kwa maana ya kuwa na utoshelevu wa vitendea kazi vya kuanzia.
Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kutuzungumzia suala la ajira au mikopo ili tuweze kuajiliwa au kujiajiri, kwani kila mwaka vyuo vinatoa wahitimu na kujikuta tupo wengi mtaani kutokana na ukosefu wa mikopo na ajira za kutosha.
Mgeni rasmi katika mahafali haya ya 26, mkuu wa wilaya ya Tabora Mhandisi Deusdedith Katwale anafungua mlango wa mashirikiano katika kuhakikisha vijana wote wanaohitimu mahali hapa wanaingia moja kwa moja kwenye kiota ambacho kitawasaidia zaidi kuweza kujiajiri kupitia ujuzi na maarifa walionayo.
Lazima tuje na mchakato wa kushirikisha sekta binafsi ili tutengeneze mnyororo uweze kufanikiwa. Na mimi nataka niwaahidi nitaanza na hili. Mkuu wa VETA, tukimaliza uchaguzi serikali za mitaa, naomba kabla hatujafika mwezi wa kwanza tukutane wewe pamoja na taasisi za fedha, lakini tuangalie na wenzetu wa manispaa, tuangalie namna gani tunaweza tukaanza walau kwa pilot, namna ya kuwawezesha watu wanapotoka hapa wawe wana kitu cha kufanya. Na hili ni jambo linalowezekana, ni jambo linalowezekana kwa sababu wanafunzi hao tuko nao hapa hapa, wanavyo develop kuanzia siku ya kwanza kuingia chuo, unawaona development yao, unaiona commitment yao, unaiona uwezekano wa kuchambua na kuona kwamba huyu tunaweza tukamdhamini katika utaratibu huu, tukaanzisha kama ni karakana, kama ni nini, activities ambazo zitawawezesha wao kujiajiri. Na hii tutakuwa tumetengeneza uwanda ambao wanafunzi wengi watakapokuwa wakihitimu kozi zao, au tuseme mahali pa kuendelea kujifunza zaidi ni kwenye hizi ambazo tutakuwa tumewajengea uwezo wale wenzao wa mwanzo. Kwa hiyo itakuwa kama vile ni revolving. Tunatengeneza mnyororo wa maendeleo ya vijana hawa hatua kwa hatua, na ni jambo ambalo tunaliweza kabisa.
Ruti Setisanga ni miongoni mwa wahitimu katika fani ya ufundi wa umeme wa magari kwa mwaka huu.
Kwa upande wangu mimi ilikuwa ngumu sana, ila kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni fani ambayo sasa hivi naipenda sana na nitajitahidi yani nizidi kuielewa zaidi na zaidi. Kwa sababu ni fani ambayo nilifanya utafiti nikaona fani ambayo yani wasichana wengi hawaifuatilii. Kwa hiyo mimi nikaamua kufanya hiyo fani, yani naipenda kutoka moyoni. Ni fani ambayo yani ina wanawake wachache sana. Kwa mimi nilifanya utafiti nikaamua kusomea umeme wa magari, na kuna sehemu naendaga nafanya kazi, na hapa chuoni nafanya kazi ya ufundi pia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.